Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Mama Asmini hapa, nimekuja kumtembelea nyumbani kwake. Ni alinipigia simu ndani ya siku mbili tatu hivi akaniambia, mwanangu, nyumbani hapa maji yanajaa sana, alafu nyumba nzima inavuja, yaani nyumba nzima inavuja, kwa sababu hata bibi kule anapolala kwake kunavuja. Kwa hiyo akaniambia, sasa mimi nikamshauri, nikamwambia sasa kama ile hela tulitoa kwa ajili ya kuvuta maji, bora sasa uweke tu bati, maana mvua ya dai inaendelea, hata kama ile walikuwa wanatoa maji hapa nyumbani, lakini mimi nimekuja hapa kama naonesha, lakini maji yameisha, lakini maji yalijaa mpaka huku ndani. Mvua ilikuwa inanyesha leo asubuhi, kama nadhani watu wa Dar es Salaam wanaelewa, leo tangia asubuhi kulikuwa kuna mvua. Leo siku ya Ijumaa hapa nimekuja kumsalimia mama huyu, kuna matangia asubuhi kulikuwa kuna mvua, lakini maji yalijaa hapa, walikuwa wanatoa maji yeye na watoto wake ambao walikuwa wanamsaidia. Naona familia imekuwa kubwa kweli kweli. Huyu mtoto nani mwingine?
Yupi?
Huyu hapa, huyu katikati.
Yule alovaa nguo au mtoto wa jirani.
Ah, mtoto wa jirani.
Mm.
Shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama, vipi hali?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Mzima
Namshukuru Mungu.
na masiku.
Ah, alhamdulillah.
Leo nimekupigia simu ukaniambia hujaenda mazoezini.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mvua.
Ah, mvua.
Sasa nikisema nitoke hapa maji yalikuwa mengi mno. Watoto pekee wasingeweza. Hivyo kwa mimi kama hivi nikikaa chini wananisogezea ndoo na kikombe na chota wanaenda wanamwaga.
Ah.
Nimeshindwa kwa kweli, leo sijaenda.
Ase.
Mm.
Ah, poleni. Mama na bibi naye kwa
Bibi kalala ndani usiku hajalala.
nini tena?
Chumba kinavuja mno.
Chumba kinavuja.
Eh, anja.
Bibi, shikamoo.
Eh, marahaba, habari yako?
Salama vipi? Pole.
Poa mwanangu.
Pole.
Asante.
Sasa inabidi upokee mahali yoyote bwana, nikija kukuchumbia ili nikuchukue tu mwanamke usiteseke.
Au sio? Inshallah nakutakia heri.
Ah, pita nyanyua mguu piga tu.
Hivi bibi, lakini hapo korodoni anajua, hapo korodoni anajua kona zote anazijua.
Ha? Eh, anakalili.
Anakariri eh?
Mm.
I see.
Mm.
Kaka yupo.
Fabi amekuja.
Mm.
Anakuja kuamsha.
Eh,
Nani wewe?
salama.
Salama.
Eh, si jambo hivyo hivyo kidogo.
Unaendeleaje? Hujambo. Vipi masuala yako ya macho hayo yako vizuri?
Macho bado mapambano bado.
Bado?
Bado hapa tu ulipo sikuoni.
Unione
Eh, nafahamu zimenipotea mwenzio.
tena?
Mm. Safari
Inapoteaje yani?
saingia hadi ndani mwenyewe sielewi. Hati nikaingia chooni saa ingine najiona ovyo tu. Basi ndio hivyo.
Pole. Ndio mitihani ya dunia hii.
Nishapona. Eh, sawa.
Mimi naamini kama watu wakiendelea kunisapoti nadhani mtafika mbali zaidi.
Mm.
Si ndio? Na masuala ya macho yako nadhani mitihani iliingia mingi sana, na mimi namo nikawa sionekani, nidondoka, na mimi nilipatwa na mitihani kibao.
Haya. Sana. Sana.
Nadhani mama alikuhadisia eh.
Eh, sana. Kila napozungumza na wewe kana naambia.
Sasa ndio maana ni anaambia nimezungumza na Fabi leo. Na mambo yalikuwa ni mengi, unajua itakuwa nije tangia juzi.
Eh,
Mambo yakawa nao ni mengi, kwa hiyo nikashindwa hata kuja. Kwa ina maana hapa namshukuru Mungu leo nimekuja kuwaona.
ndio. Sawa.
Kikubwa hasa ndio hicho cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuja kuwaona, na kama ni wewe vizuri, hali yako kidogo haiko vizuri, basi na wajukuu zako hapa wanakutazama kupitia DTV, na mimi wakipatwa na chochote kitu watakusupport.
Asante.
Mama Asmini, mbona leo nimekuta unatambaa?
Mm.
Kwa nini ulikuwa unatambaa?
Nimechoka, nilikuwa natoa maji, nimechoka sana Fabi. Yaani hapa leo nimechoka toka asubuhi, kazi ni hiyo, tuna watoto, nimechoka.
Toa maji tu.
Mm.
Choka sana kwa kweli.
Mvua ikapiga basi adhabu.
Sasa ina maana wale watu wa bondeni kule ndo nyumba zao zimeenda na maji.
Mimi nyumba zao zimeenda na maji, tuwape pole tu, maana maisha tuliokuwa nayo hasa sasa hivi kuondokewa na sehemu ya kulala ni mtihani.
Ni kweli, yani mtu kuondokewa na nani sehemu ya kulala.
Afu angaa mwingine ana familia na watoto, changamoto. Kikubwa kuwaombea tu, Mwenyezi Mungu awapiganie.
Kikubwa ni kuombea Mwenyezi Mungu aweze kupigania wapate tena nani.
Mm. Mm.
Sasa kuna zile pesa ambazo tulichangisha kwa ajili ya nani?
Mm.
Ya nini, ya maji, kuvuta maji, si ndio?
Mm.
Nadhani nakumbuka mtazamaji wa DTV, kuna dada alinitumia 100,000 na yule mwingine alinitumia 120,000, si ndio?
Mm.
Kwa maana hiyo ikawa ni kwa sababu tu ya wewe kufanya nini? Kuweka maji, si ndio?
Mm.
Kwa ina maana hapa kwa wote kwa yote Kumshukuru Mwenyezi Mungu ile hela nilikuwa nayo mimi ukaniambia Fabio ondoka nayo kwa sababu mimi changamoto tena ya maisha nao yalivyokuwa ni magumu, nisije bora nikaanza nikateseka mbeleni. Kwa mimi nikaamua kufanyaje? Kuondoka na hiyo pesa. Lakini sasa hivi nimeona bora tu hii pesa nikupe ununue hata bati mbili tatu uweke mradi mama asivuje. Kwani bibi huko chumbani kwako kuwaga kuna vuja?
Mama hadi mwenyewe ingia ukatizama.
Eh.
Yaani chujio Fabi, hatulali.
Mtandiko wote hapo tepe tepe. Umwambia mimi uondoka.
Hatulali, yani chumbumba vinavuja chujio, yani tuna mtu umekaa.
Peleke kaka.
Nitaenda kuona, subiri. Nikitoka hapa tutaenda kuona wote ndani. Unasema nini na nini?
Nasema mvua maji tunateseka Fabi mwanangu, nateseka mimi. Uchukulie kuumwa, uchukulie tena ni maji meja unakupa na watoto, nakwambia toka watoto toka asubuhi. Kazi ni hiyo, waburuza na maji mwageni, najaza na vikombe na chota. Na ika kuna mandoa wanaburuza wanamwaga. Yaani nimechoka. Ndio maana mnikuta hapo nimejilaza kabisa hata nimechoka. Nikasema ningeenda mazoezini leo itakuwaje hapa nyumbani?
Na mimi nilijua kabisa hii huwezi kwenda mazoezini kwa sababu mimi hata asubuhi niko na ratiba ya kwenda Mbagala, lakini nimeshindwa kwenda Mbagala kwa sababu ya mvua. Mvua ilikuwa ni nyingi na inanyesha. Nilikuwa nataka niende Mbagala niende Kibaha lakini nimeshindwa. Usiku imenyesha kubwa.
Ndio.
Basi mimi nikilala kama nimekufa sielewi.
Unachoka.
Kumbe mvua ilinyesha nachoka kweli, nimezunguka
mtu ukichoka unalala sana.
Nalala Yaani mizunguko inakuwa mirefu. Basi sawa.
Vipi hali yako?
Sasa hivi Mungu afadhali. Unaona hata sauti yangu naisikia. Zamani nilikuwa sauti yangu naisikia kabisa hii sauti ina mafua. Lakini sasa hivi sauti yangu imekaa sawa. Mungu ni mwema. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Makamasi, vifua.
Kila Mungu mwema sasa hivi. Endelea vizuri. Mungu amebariki. Basi sawa. Kwa hiyo maana hapa sasa hivi ukichukua unanunua mabati mangapi?
Sijui kama itatosha kwa sababu yule kaka niliongea naye, nilikwambia kuna mkaka nimempata kule bondeni, akasema kuna nyumba hizi ziliondoka zilikuwa zinaondoka ondoka na maji, wengine wamewahi kuzibomoa nyumba zao, mabati wanauza. Sasa nimempigia hapo akanambiaje, Masmini, hizi bati nilizokuambia ni ndogo, futi 8 sio na nusu, hazifai hapo, natakiwa bado tupate futi 10 sio zile ndefu.
zile kubwa
Kwa basi acha tu, kama ingekuwa na hiyo hela basi uchukue tu dukani. Nimeuliza dukani shilingi 23,000. Sasa kiujumla vyumba hivi vyote viwili vinavuja. Vyote vinavuja Fabi, miti yote, baadhi ya miti imeoza. Basi hicho hicho si kidogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukipata tutabadilisha tabati mbili tatu pale pale kwa kulala.
Kulala kweli. Hadi maisha yasonge.
Maisha yasonge kwa sababu mambo ni mengi sana. Naona mambo ni mengi.
Basi sawa, ngoja nikupe hii pesa ambayo nilikuwa nayo hapa. Nikukabidhi, alafu kama watu wakiamua kuongezea wataongezea yote. Jamani mtazamaji wa DTV, pesa ambayo namkabidhi mamangu hapa ni shilingi 200,000 ambayo ilikuwepo kwa ajili tu ya kuvuta maji, lakini imetakiwa ndo nimpe angalia angalia hapa aweze kuweka mabati sawa hapa nyumbani. Lakini pia kama mtu ambaye utasema bwana, hiyo pesa mimi nakusupport na kurudishia, ila 200,000 iweke pembeni kwa ajili ya maji, kwa sababu maji ilikuwa almost tupate kama 400,000, si ndio? Mpaka kufika hapa, mpaka kufika hapa. Kwa hiyo na sasa hivi tuna 200,000, kwa hiyo bado 200,000. Kwa hiyo 200,000 nimeona bora nimpe maji mama asivujiwe, bibi naye kidogo anavujiwa na maji, kwa hiyo nimeona bora nimpe maji asivujiwe tu na maji, maana hali ni mbaya, ni mbaya zaidi. Kwa hiyo nikukabidhi hapa hiyo 200,000, sawa? Mtazamaji wa DTV hapa shilingi 200,000 na mkabidhi mama yangu tu kwa ajili ya nachukua hiyo. Hii nadhani hiyo itakusapoti ndani ya siku hizi za kuweka bati sawa sawa. Utaikata kwa bati hapo nyumbani, ni mradi tu kama mtu akitokea atakusapoti sawa. Ulikuwa unasema unaombi
Hapa Fabi, naomba tu msaada wa hapa watunyanyulie.
Ndio hapo uliniambia siku ile nilikuwa nawaonesha watu kwamba atakuwa panyanyuliwe. Na maana hapa pakinyanyuliwa maji ya
Akai kwa sababu hivi anakuja hivi. Kwa hiyo mvua ikinyesha maji anakuwa anatoka.
Alafu uliniambia kule patakiwa panyanyuliwe.
Nachoka
Ngoja tuombe watu. Maana sasa unajua tena sababu binadamu nao.
Ndio.
Hali ya maisha ilikuwa ngumu.
Ngumu kweli kweli kweli.
Tofauti na zamani. Zamani ndo hali ya maisha ilikuwa nzuri, Mungu Kidogo, lakini sasa hivi imekuwa ngumu ngumu. Kwa maana ukiona hata watu waje kusupport kwa chochote, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini kama Mungu amekupangia kupata riziki, utapata, usimshukuru nani.
Ndio.
Haya, mimi naenda.
Sasa umetizama ndani?
Naenda kutizama sasa hivi, naenda kuonesha watu kwamba tuone panapovuja, si ndio?
Ndio.
Ah, ngoja niingie sasa hivi. Twende, mtazamaji wa DTV, naenda kutazama ndani jinsi ilivyo. Asmi. Salamu alaikum. Vipi? Mbona sauti iko wapi? Hebu anionyeshe wapi kwa bibi. Kwa bibi ni wapi kunakovuja? Mtazamaji wa DTV, naenda kuona chumbani kwa bibi ambapo kuna vuja. Wapi juu wapi? Wapi? Pale. Pale. Hapa. Na wapi tena kwingine? Na huku kote huko, umeona wazi huko wote kuna vuja. Na kote. Jamani, naoneshwa na wajukuu hapa. Nyie ndio mnalala huko?
Uombe na godoro.
Wewe unalala?
Na huku nyingine na kule.
Ah, wewe na maana hapa ndo hapa, si ndio? Hapa eh. Kwa hapa kote kuna vuja, kuna jaa maji. Maji yapi haya hapa? Kwa hiyo mnaikaga hizi ndoo?
Naweka ndoo, mabeseni.
Mnaweka ndoo Na mabeseni.
na mabeseni.
Wewe unawekaga?
Ndio.
Eh? Mtazamaji wa DTV, unaona kama huku cheki kwa ndani kuna masufuria kabisa ya maji. Wapi tena kwengine? Huku nanionyesha wapi? Ah, mnaweka malailoni. Godoro limeloa eh. Wapi tena kwengine?
Hata hapa.
Wapi? Hapo kunaona hapo hata watu wanaona hapo inaonyesha kabisa mtazamaji wa DTV kama unaona hapo unaona kumevuja kabisa. Wapi tena kwengine? Kwani hiyo godoro limeloa? Limeloa yote chepe chepe? Watoto. Kwa mnalala wapi magodoro yakiloa sasa?
Tunalala hivyo hivyo.
Mnalala hivyo hivyo?
Muda mwingine mvua ikinyesha tunajimwa. Hata kama
Majasho? Unaloana ni sema sio majasho, unaloana. Unaloa chepe chepe, sio majasho. Na hivyo mpaka asubuhi. Na mvua yenu? Poleni eh. Basi mama watu watamsaidia, watatengeneza. Sawa watoto wazuri eh? Haya, twendeni nje. Nani? Kwa kaka Hamisi. Tunaanza kwa bibi afu tukitoka kwa bibi tunaenda kwa kaka Hamisi. Sawa eh? Huku mnapolala nyie. Sawa watoto wazuri eh? Ah, twendeni nje. Mtazamaji wa DTV, watoto walikuwa wananionyesha sehemu yake bibi yake kidogo naye hawezi changamoto kuamka, kwa ina maana wanaoamka ni watoto ehe, na mama naye changamoto kuamka ni shida. Kwa hiyo walikuwa wanaonyesha ni watoto, lakini mazingira ya nyumbani kama unaona ili paa kunapokuja ni sehemu chache chache tu, lakini hapo paka mbao yenyewe hamna, na maana mbao itakuwa ipigwa hapa moja, paa inakuja kidogo, ile bati kidogo afadhali, lakini kuna mabati mengine kule kote yameshaoza. Kubwa chote kwa sapoti ndugu zetu 2 3,000 watumie tu ili mradi ndugu zetu waweze kukaa sehemu nzuri na salama.
Msumbufu wewe. Umetoka ndani momo.
Hii sehemu yote jamani inavuja kama unaona chini watu wanakinga ndoo hapa, unaona kuna maji, beseni lingine ile kule ndani inawekwa. Ndio ya maisha yetu ya Dar es Salaam, tutafanyaje? Ili mradi tu watu wapate sehemu ya kulala, maisha yaendelee mengine mazuri. Lakini chumbani kwa bibi kama mnapaona si vizuri pia, na mazingira ya bibi si rafiki. Godoro lenyewe unavyoliona, hebu nishikie hivi taa hivi nimulikie hapo, tuone hili godoro. Godoro la bibi naliona hili hapa.
Hadi nguo zake zinaloana.
Ulimi. Ah, usifunue huko chini sasa kwa bibi huko hakustahili kupaona vitu vingine, sawa?
Nguo zake zinaloana.
Nguo za nani?
Za bibi.
Za bibi. Maji yanashuka hapo pia maji pale yanashuka.
Mama pale juu.
Wapi?
Kule juu.
Juu wapi? Kule. Kwa maji yanashuka. Pale nimepaona pameloa kote. Maji pale yanapita pia. Haya sawa watoto wazuri. Nimeona eh? Ah, twendeni nje. Nini?
Nguo za bibi zote tunazianika.
Nguo za nani?
Za bibi.
Za bibi? Haya watoto wazuri. Kwa nani? Kwa kaka Hamisi. Napo kuna loa? Nimeona. Wapi pengine?
Pale kitandani.
Na wapi tena kwengine? Ya leo naonyesha.
Kuna kuja tunajimwagia hapo.
Wapi?
Kitandani hapo juu.
Panavuja? Leo napewa natembezwa na watoto wananionyesha. Haya watoto wazuri, haya.
Haya basi mama ata nani eh?
Hadi majuzi yetu ina
Atatengeneza sawa. Juzuu zimeloana. Mwe mnaweka vizuri sasa majuzuu sawa eh? Vitabu vya Mungu mnaviweka wapi?
vizuri.
Sehemu nzuri sawa watoto wazuri eh? Eh, hadi mnaweka mnatafuta mfuko wa lailoni mzuri mnavifunika vitabu sawa? Isiloane, ukienda chuo usiteseke. Sawa watoto wazuri eh? Haya twendeni.
Unaloa utakuwa hata usomi vizuri.
Wewe vikiroa usome vizuri, uone sura vizuri. Uko sura gani?
Mimi nipo alifu.
Alifu mpaka leo. Ah, wewe usomi wewe. Na wewe? Alfata, hebu niambie nisomee kidogo. Eh?
Sasa
Sasa nikwambie mtoto mzuri. Nikwambie mtoto mzuri. Ukitaka upendeze, sawa? Wewe mtoto mzuri, sio unakaa kichwa wazi, sawa? Eh? Uwe unajifunika funguo yako, uwe unavaa, uwe nguo yako unavaa mabega yanafunikwa, sawa eh?
Vibaya na kofia ya chuo.
Ehe, sawa mtoto mzuri eh? Ehe, usioneshe tena mabega wazi na usioneshe tena nywele zako, sawa mtoto mzuri eh?
Tunashuka kwa chini hapo kidogo. Sio kwenye mkeka, hata kupika.
Nikija siku nyingine nikikuta umejifunika na kupa zawadi, sawa eh? Haya, twende.
Shuka.
Mtazamaji wa DTV, niko naonyeshwa ndani na watoto hapa jamani.
Nyosha miguu.
Watoto wamenitembeza kote bibi. Kote wamenitembeza.
Nimeona mpaka nimeweka nailoni
Nimeona mpaka umeweka nailoni ndani. Sasa kule kumkoko navuja sana.
Nimeoa tandiko lote lile.
Eh, pole.
Usiku mimi mwenyewe.
Pole, ndio maisha hayo jamani, ya kupambana na maisha. Sasa mamangu, neno gani la kuambia watu wanaokutazama hapa la mwisho?
Neno langu la kuambia bado nahitaji msaada wao na ushirikiano wao, wasiniache Masmini, bado nipo katika changamoto. Yaani nachokiomba kikubwa kwa sasa wanirekebishie hapa. Na hapa na imani tutapata bati kadhaa, tutapunguza huku na huku, lakini na imani haitotosha. Lakini kama kuna mtu atajitokeza kutuongezea bati mbili tatu, basi inshallah atakuwa vizuri. Naona.
Sawa, hamna shida. Tuombe tu Mungu azidi kutia baraka, azidi kutubariki na watu wakiendelea kuguswa basi waguse zaidi, sawa?
Kabisa kabisa.
Haya, mtazamaji wa DTV, naona niishie hapa. Nimeongea na hii familia yote, nadhani tumetembezwa ndani, mmeona nyie wenyewe. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani ukiona pale bati zile lakini kuna kama chujio mule. Hapalaliki Fabi.
Hapalaliki. Nimeonyesha watoto wameniambia hapalaliki.
Sufuria na sufuria kubwa pale.
Hapalaliki, hapalaliki.
Nimeona ile sufuria kubwa ile pale chini.
Na maji ndo yale yale mengine mwagika chini.
Nimeona sufuria. Haya sawa.
Hapalaliki.
Haya sawa, kikubwa tu na nani watu tu wataekea namba yenu ya simu hapa, atakayeguswa chochote na amesapoti, sawa?
Sawa.
Haya sawa.